Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu kama watoto wa Mungu. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu kama watoto wa Mungu ni kazi ya kushuhudia ndani ya mioyo yetu kwamba tu wana wa Mungu. Ni kazi ya kushuhudia kwenye mioyo yetu kwamba tu wana wa Mungu. Warumi sura ya 8 mstari wa 17 ndipo anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Anayeleta ushahidi wa kwanza na uhakika wa kwanza wa kwamba sisi ni watoto wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Anayekupa ushahidi wa uhakika kwamba kweli wewe umeokolewa, umesamehewa dhambi zako, umepokea wokovu, jina lako limefutwa kwenye kitabu cha hukumu, jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, ni Roho Mtakatifu. Anayekuaminisha kwamba wewe ni mwana wa Mungu, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya, ni Roho Mtakatifu. Yeye anaweka ushuhuda ndani yetu, ushuhuda wa kushuhudia kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Ujasiri wote ambao tunaupata wa kuambia watu nimeokoka, kuambia watu mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu, ni ujasiri unaozalishwa na Roho Mtakatifu ndani yetu. Ni ujasiri unaozalishwa na Roho Mtakatifu ndani yetu. Kinachomfanya mtu aseme mimi nimeokoka, mimi ni mwana wa Mungu mbele za watu, mbele ya watu waliokuwa wanamfahamu, wanafahamu historia yake, wanafahamu maisha yake ya zamani alipokuwa. Ni Roho Mtakatifu aliyeko ndani yake, aliyempokea baada ya kumwamini Kristo. Roho Mtakatifu anampa ushuhuda, anashuhudia ndani ya moyo wake kwamba wewe umeokoka, hata kama watu wanasema hujaokoka, hata kama watu wanasema wewe tunakujua, lakini as long as umeokoka kweli, anayekushuhudia ndani yako kwamba umeokoka ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni shuhuda wa kwanza wa wokovu wetu. Roho Mtakatifu ni shuhuda wa kwanza wa kwamba tumesamehewa dhambi. Roho Mtakatifu ni shuhuda wa kwanza wa kwamba kweli majina yetu yameandikwa mbinguni. Anashuhudia ndani yetu. Anashuhudia ndani yetu. Anashuhudia ndani ya mioyo yetu. Kwa tunakuwa hatuna hofu dhidi ya wokovu tulionao. Tunakuwa hatuna hofu dhidi ya uwana au asili ya uwana tulionao. Kwa nini? Kwa sababu ya ushuhuda ambao anaufanya Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu. Kwa Roho Mtakatifu anashuhudia ndani ya mioyo ya wana wa Mungu kwamba wao ni wana wa Mungu. Haijalishi alikuwa na maisha gani hapo zamani, haijalishi alikuwa ni mtu wa namna gani hapo zamani, lakini as long as alimwamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, Roho Mtakatifu anampa uhakika kwamba kweli wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Kwa Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kushuhudia ndani ya mioyo yetu. Lakini pia Roho Mtakatifu anashuhudia ndani ya mioyo yetu kwa namna ambayo kama kuna maisha ambayo hayapaswi kuishwa na watoto wa Mungu, kama kuna mienendo, kama kuna tabia ambazo hazipaswi kufanywa na watoto wa Mungu, Roho Mtakatifu anashuhudia ndani ya mioyo yetu kwamba sisi ni wana wa Mungu, na hizo tabia hazipaswi kuwa tabia zetu, na hayo maisha hayapaswi kuwa maisha yetu. Kwa hiyo anatushuhudia kila wakati, anakumbuka no, kwamba wewe sio mtu wa namna hii, wewe sio mwendo wa tabia hizi, wewe hupaswi kuishi kwa namna hiyo. Kwa unajikuta kuna wakati tunajirekebisha au kuna wakati tunaacha kufanya vitu fulani, sio kwa sababu mtu fulani katuambia, no, bali ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu aliyeko ndani yetu anatushuhudia na kutukumbusha na kutuambia sisi ni watoto wa Mungu. Kwa aina fulani ya mwenendo haupaswi kuwa mwenendo wetu, wala aina fulani ya tabia haipaswi kuwa tabia yetu. Kuna wakati unaweza kuwa kwenye mazingira ambayo hakuna mtu anayekuona, mchungaji hakuoni, wazee wa kanisa hawakuoni, wanaokufahamu hawakuoni, lakini pamoja na kuwa uko peke yako unashindwa kufanya vitendo vibaya. Kwa nini? Kwa sababu ya ushuhuda wa Roho Mtakatifu ndani yako anayekuambia wewe ni mwana wa Mungu, haya hayafanywagi na watoto wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, hizi sio tabia za wana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, haya sio maisha ya wana wa Mungu. Kwa ule ushuhuda wa Roho Mtakatifu ndani yako unakuzuia usiishi kama mataifa wanavyoishi. Ule ushuhuda wa Roho Mtakatifu ndani yako unakuzuia usienende kama watu wasio na Mungu wanavyoenenda. Kwa Roho Mtakatifu anaweka ushuhuda ndani ya mioyo yetu kwamba sisi tu wana, sisi tu wana, sisi tu wana. Ni yeye anayeshuhudia mahali popote tunapokuwa. Tunapokuwa makazini, ni yeye anayeshuhudia sisi ni wana wa Mungu. Tunapokuwa mashuleni, ni yeye anayeshuhudia ndani yetu sisi ni wana wa Mungu. Tunapokuwa mahali popote, ni yeye anayeshuhudia ndani ya mioyo yetu kwamba sisi tu wana wa Mungu. Unaweza kwenda mahali ambapo hakuna mtu anayekufahamu kabisa, na hakuna anayejua kwamba umeokoka, hakuna. Yaani hakuna anayekufahamu na hakuna anayejua kwamba umeokoka, hakuna anayejua kwamba umepokea wokovu, hakuna.
Lakini kwenye mazingira hayo ambayo hakuna anayekufahamu, hakuna anayejua kwamba umepokea wokovu, lakini ukajikuta kuna vitu ambavyo wanafanya wasiookoka, huvifanyi. Huna nguvu ya kuvifanya na huna ujasiri wa kuvifanya. Kwa nini? Ndani yako yuko anayeshuhudia, anayekwambia pamoja na kwamba hawa watu hawafahamu kwamba umeokoka, ila jua umeokoka. Pamoja na kwamba hawa watu hawafahamu kwamba wewe ni mtu wa Mungu, lakini jua wewe ni mtu wa Mungu. Pamoja na kwamba hawa watu hawakujui kwamba wewe ni mwana wa Mungu, jua wewe ni mwana wa Mungu. Kwa Roho Mtakatifu anakushuhudia ndani ya moyo wako kila wakati, kila mahali, kila sehemu, kila mazingira, kila wakati, kila mahali, kila sehemu, kila mazingira, kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Analeta ushuhuda ndani yako kwamba wewe ni mwana